Tukio la mwisho ambalo tunaenda nalo sasa ni tukio la uzinduzi rasmi wa mashindano yenyewe. Yote yalikuwa ni kionjo tu, lakini sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi unaenda kuzindua, na uzinduzi wetu ni uzinduzi wa kidigitali. Ametuambia Chief Jaji hapa kwamba dunia imebadilika. Zamani walikuwa wanahukumu kupitia msahafu moja kwa moja, siku hizi wanahukumu kupitia screen. Na sisi siku hizi hakuna kufungua vitambaa wala kukata utepe, ni kiasi cha kubofya tu, halafu na kitu kinaitika, na screen itakayotumika ni hiyo ambayo mnaiona hapo mbele. Tunaomba sasa, mimi nitahesabu 1 mpaka 3. Ni kiasi cha kubofya tu, kugusa tap, ukigusa kila kitu kinakuwa. Nitaanza kuhesabu 1, 2, 3.
3, 2, 1. Kurukaruka kwa maharage chunguni ndiyo kuiva kwake. Na hatimaye mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yamezinduliwa na mgeni rasmi Sheikh Mkuu Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, Allah amhifadhi. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2023. Huwezi kufika 10 kama hujaanza na moja. Kwa uzinduzi huu ndiyo safari ya kuelekea mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 4 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Nasema hivi, mwenye watu hahitaji kioo kujikagua. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Qur'an.
Takbir! Takbir! Jamaa changamkeni, takbir! Namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana, Allah akulipe kheri kukubali mwaliko wetu. Tunaomba ukae kwenye kiti sasa. Alhamdulillah, mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu makubwa zaidi ya Afrika yatakayofanyika tarehe 29 mwezi wa 4 katika uwanja wa Uhuru Shamba la Bibi rasmi yamezinduliwa leo katika ukumbi huu wa hoteli ya Kilimanjaro katika jiji hili la Dar es Salaam.